Mkristo nuru kwa mataifa. Mkristo nuru kwa mataifa. Mkristo yeye ni nuru kwa mataifa. Mkristo mimi ni nuru kwa mataifa. Kwa hiyo unaweza kuandika Mkristo nuru kwa mataifa. Na tutakwenda kuangalia maneno ya Mungu katika kitabu kile cha Isaya. Isaya 42 mstari wa kwanza hadi wa 9. Isaya 42 mstari wa kwanza hadi wa 9. Na tutayaona maneno ya Mungu jinsi ambavyo Kristo Yesu anaonyesha ni kwa namna gani Mkristo ni nuru kwa mataifa. Na ukiangalia habari ya mtu mmoja katika Biblia, jina lake anaitwa Sauli hapo mwanzo, lakini baadaye akaitwa Paulo. Mtu huyu alieleza maisha ya Kristo na kuendeleza mafundisho ya kweli na kujenga msingi wa imani kwa mataifa na kwa Wayahudi bila kujali au kuogopa mila na desturi na tamaduni zake na mateso na vitisho. Hakuogopa mambo haya. Sasa huyu ni Mkristo ambaye ni nuru kwa mataifa. Hakujali vile vizuizi vilivyokuwepo, hakujali yale mapingamizi yaliyokuwepo, lakini alihakikisha anapeleka Injili, anapeleka habari ya imani ya kweli bila kuogopa vipingamizi vya aina yoyote. Hivyo ndivyo Bwana anavyotuagiza, hivyo ndivyo Bwana anavyotuita, hivyo ndivyo Bwana anavyotuhitaji. Mimi na wewe tukawe ni Wakristo nuru kwa mataifa. Jina la Yesu litukuzwe. Amina. Na tutakwenda kusoma neno hili la Mungu katika kitabu cha Isaya 42 mstari wa kwanza hadi wa 9. Nitasoma neno la Mungu linasema hivi. Isaya 42 mstari wa kwanza hadi wa 9. Tazama, mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu, ambaye nafsi yangu imependezwa naye, nimetia roho yangu juu yake, naye atawatolea mataifa hukumu. Hatalia wala hatapaza sauti yake, wala kuifanya isikiwe katika njia kuu. Mwanzi uliopondeka hata uvunja, wala utambi utokao moshi hata uzima. Atatokeza hukumu kwa kweli, hata zima wala hata kata tamaa, hata atakapoweka hukumu duniani, na visiwa vitaingojea sheria yake. Mungu Bwana anena, yeye aliyeziumba mbingu na kuzitanda, yeye aliyeitanda nchi na mazao yake, yeye awapaye pumzi watu walio juu yake, yeye awapaye roho wao waendao ndani yake. Mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukutoa na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa, kuyafunua macho ya vipofu. Wote tuseme kuyafunua macho ya vipofu,
Kuyafunua macho ya vipofu,
kuwatoa gerezani waliofungwa. Sema kuwatoa gerezani waliofungwa,
kuwatoa gerezani waliofungwa,
kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Sema hivyo.
kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa,
Sema kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa.
kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa.
Mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu. Tazama, mambo ya kwanza yamekuwa, nami nayahubiri mambo mapya, kabla hayajatokea, na wapasheni habari zake. Nitaomba kwa ajili ya neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu mzuri, wakati ambao Bwana umetupa tuweze kujifunza neno lako. Pokea utukufu maana unaweza. Pokea sifa maana una nguvu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wa mabwana, unaweza, una nguvu, unatosha. Tunanyenyekea mbele zako, tunakuhitaji peke yako. Wewe ni Mungu na zaidi yako hakuna. Libariki neno lako ninapokwenda kulisema, nisiseme yangu, niseme yako, kwa utukufu wa jina lako, kwa ajili ya ujenzi Kwa kanisa lako. Ninaomba Bwana nikiamini, amen. Amina. Nimesema ujumbe unasema Mkristo nuru kwa mataifa. Na unapoangalia neno Mkristo, inawezekana hapa ambapo tumesoma, inawezekana haukuona neno Mkristo, lakini ngoja nikwambie, kwa lugha ya Kiebrania alikuwa anaitwa Masihi, kwa lugha ya Kiyunani alikuwa anaitwa Kristo. Huyu Kristo tunayemfuata alikuwa anaitwa majina hayo. Kwa lugha hii ya Kiebrania aliitwa Masihi, na kwa lugha ya Kiyunani aliitwa Kristo. Maana yake mpakwa mafuta, na mpakwa mafuta kwa lugha nyingine ni mtumishi wa Mungu. Kama unanielewa sema amen. Maana yake hata awe mtumishi wa Mungu, maana yake huyo Mungu amemridhia aweze kuifanya kazi yake, ameachilia roho yake juu yake ili aweze kuifanya kazi yake. Nasi wa Kristo ni wapakwa mafuta wa Bwana kwa ajili ya kazi yake iliyotukuka. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana badala ya kusema mtumishi wa Mungu nuru kwa mataifa, nikasema Mkristo ili unielewe. Maana wakati mwingine nikisema mtumishi utawapa wachungaji, utawapa wainjilisti, utawapa wale watu wenye huduma mbalimbali, wewe utajitoa. Ili somo likuhusu wewe, nikasema Mkristo. Na Mkristo yeyote ni mtumishi wa Mungu, na Mkristo yeyote ni mpakwa mafuta wa Bwana. Kama unanielewa sema amen. Kwa hiyo ninaposema Mkristo, maana yake ninazungumza mtu aliyepakwa mafuta na Mungu kwa ajili ya kazi yake. Kama Kristo ni mpakwa mafuta, kama wewe ni mfuasi wake, unapoitwa Mkristo, maana yake ni mpakwa mafuta ambaye unamfanania huyu Yesu Kristo kwa kazi na kwa namna alivyotenda. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa Mkristo nuru kwa mataifa ni mtu wa namna gani? Kuna Wakristo wa aina mbili. Sema Wakristo wa aina mbili. Hata hapa wapo Wakristo wa aina mbili. Wakristo wa kwanza ni Wakristo wa kweli. Wakristo wa kweli, yaani hao sio wanaojiita. Ukisoma Mathayo 24 mstari wa 5 utaona kuna Wakristo wa kweli na kuna Wakristo aina ya pili, Wakristo jina. Wengi watakuja kwa jina la Kristo, maana yake wataitwa Wakristo lakini ni kwa jina tu. Sehemu nyingine Mathayo 24 hiyo mstari wa 24 utaona wanaitwa Makristo wa uongo. Kwa hiyo kuna Wakristo wa aina mbili. Mimi nataka nizungumze kwa habari ya Mkristo wa kweli aliye nuru kwa mataifa, na huyo inapaswa awe wewe na huyo anapaswa awe mimi. Jina la Bwana na libarikiwe.
Amen.
Mkristo wa kweli, namna yake ya utendaji, namna yake ya utembeaji inamfanania Kristo.
Amen.
Hakikisha namna unavyoishi unamfanania Kristo. Kuna watu wanaishi wana jina la Kristo, lakini kiuhalisia sio Wakristo, au ni Wakristo wa uongo, ni Wakristo walio feki. Mungu akusaidie usiwe Mkristo feki, uwe Mkristo wa kweli ili uwe nuru ya mataifa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Siku za leo kuna Wakristo wengi walio feki, wengi sana wamejihalalishia kuitwa Wakristo, wanaitwa kwa jina hilo, lakini kiuhalisia mahali pengine Biblia inasema ni mbwa mwitu waliovaa ngozi ya kondoo. Hao ni Wakristo wa uongo. Lakini nataka nizungumze na Wakristo wa kweli, Wakristo ambao ndani ni kondoo na nje ni kondoo. Jina la Bwana libarikiwe. Jiulize mwenyewe, jihoji, wewe ni Mkristo wa namna gani? Unajijua jinsi ulivyo. Kuna watu wamevaa ngozi ya kondoo, lakini si kondoo kiuhalisia, na mtu anajijua kabisa na kuabudu haachi. Ndio Wakristo waliojaa makanisani siku za leo, wanachagua wachungaji ambao wanapalilia mambo yao, lakini hawataki kweli ya Mungu, kwa Wanajua wao ni waongo, ni wababaishaji. Nasema upone katika jina la Yesu. Usivae ngozi, usijifanyishe. Mgeukie jirani yako, mwambie okoka kweli, mwambie okoka kweli. Najua sio injili zinazotakwa sana makanisani siku za leo. Watu wanataka waambiwe tu wote mmeokoka. Katikati ya waliookoka wako ambao hawajaokoka. Kabla ya kuongea na wale ambao wameokoka kweli, lazima tuongee na wale ambao wanajifanyisha, wanadhani hii ni eneo la kujificha. Ngoja nikwambie, ukiamua kuokoka, nasema okoka kweli. Maanisha. Wakristo wengi siku za leo hawajamaanisha. Utamkuta ni Mkristo lakini yuko kwenye ibada za matambiko. Huyo ni Mkristo wa uongo. Utamkuta ni Mkristo lakini anakwambia habari ya kipaimara, anakwambia habari ya ubatizo wa watoto. Huo ni Mkristo feki. Mkristo wa kweli analifuata neno la Mungu bila kupindisha, bila uoga. Jina la Bwana libarikiwe. Huyo ndiye Mkristo nuru, sio Mkristo ambaye anaungana na uovu. Jambo linafanyika kwa sababu ni la mtu wake wa karibu, kwa sababu ni la mpendwa wake, anaungana naye kusherehekea sherehe za kipagani, ndoa za kipagani. Wewe uliookoka lazima uonyeshe ya kwamba wewe ni nuru, na kama ni nuru, sifa ya nuru inafukuza giza. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Unafukuza giza au umekumbatiwa na giza? Kuna watu maneno yao yanaonyesha ya kwamba wamekumbatiwa na giza. Kuna watu matendo yao yanaonyesha ya kwamba wamekumbatiwa na giza. Bwana kusaidie uwe Mkristo wa kweli ili uende mbinguni. Tofauti na hapo utakuwa ni Mkristo jina, utabaki duniani, utamtumikia yule ambaye unamtumikia, lakini Mungu atakukataa siku ile ya hukumu, atasema ondoka kwangu, sikujui. Haya ni maombi yangu, kila mmoja aliyoko mahali hapa na anayenifuatilia awe Mkristo wa kweli ili uwe nuru ya mataifa. Nyumbani mwako uwe nuru, sema amen. Kazini mwako uwe nuru, sema amen. Katika ndoa yako uwe nuru, sema amen. Kwa watoto wako uwe nuru, sema amen. Kuna watu ni nuru wakiwa kanisani, wakiwa nyumbani ni giza totoro, hawajulikani. Wakiwa mtaani hawajulikani kama ni Wakristo. Uokoke kanisani, uokoke na mtaani kwako. Jina la Bwana na libarikiwe. Mkristo nuru ya mataifa. Watu wanapoangalia waone jinsi ambavyo mng'aro wa Kristo ulivyo, wamtukuze Mungu ambaye wamemwamini, wamheshimu Mungu ambaye wamemfuata. Mkristo nuru ya mataifa. Tunatofautiana viwango vya kutoa nuru, lakini sote ni nuru kwa mataifa. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna wengine nuru zao zinang'aa kidogo, na kuna wengine nuru zao zinang'aa sana. Haya ni mambo ya muhimu kufahamu, lakini kadri ninavyokuambia, ninatamani uendelee kuwa nuru inayong'aa sana. Maana yake fukuza giza linalokukaribia katika maisha yako, utamfaa Kristo na Mungu atakukubali siku ile ya hukumu, utaingia rahani mwake. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu nuru yao ni Mkristo, nuru yake inaangaza hapa tu, lakini ukiwa ni Mkristo ambaye unahakikisha unaishi maisha yanayompendeza Mungu, maana yake utafukuza giza kwa ukubwa. Tabia za dhambi hazitatajwa kwako, mazoea ya uovu hayatatajwa kwako, maana Mkristo ni nuru. Kwenye nuru hii, kwenye taa hii, giza haliwezi kusogelea. Lakini kuna Wakristo tabia za dhambi, nikisema giza maana yake tabia za dhambi zimewasogelea kabisa. Wako makanisani, wanaimba kwaya, wanatoa sadaka, Wanahubiri kama ninavyohubiri, wanafanya huduma zote, lakini sio nuru. Nataka nizungumze, uwe nuru kwa mataifa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Badilika, geuka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hata magonjwa ya kuzidi vipi, lakini hakikisha unabaki kwenye neema ya Mungu. Hakikisha unabaki kwenye msimamo. Kuna mtu akiumwa sana anabadilisha, anasema Bwana, huku kwa Yesu nimeombewa sana na mchungaji wangu, ngoja nikajaribu kwa waganga. Huyo ni Mkristo wa uongo. Wakristo wa kweli, hata kama utakufa na ugonjwa, lakini hautamwasi Mungu kwa kwenda kwa waganga wa kienyeji. Nasema uwe Mkristo wa kweli, ili Bwana ashughulike na wewe, ili Bwana akukubali wewe, ili Bwana atembee na wewe. Acha maigizo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu anakaribia kurudi. Kanisa tumesahau hiyo. Watu wamehama. Amehama tu kwenye dini yake, amehamia kwenye dini nyingine ya Kipentekoste. Na ngoja niseme, Wakristo ambao ni wa uongo sio Wapentekoste. Yaani ukijiona maisha unayoishi unaigiza, haumuishi Yesu Kristo kama alivyo, maana yake wewe sio Mpentekoste, wewe ni mpenda kote. Mpenda wapi jamani? Kote duniani unapenda, kanisani unapenda. Siongei na wapenda kote, naongea na Wapentekoste. Haleluya! Wapentekoste ndio nuru ya mataifa. Leo taangalia hata watu katika dini zao walikuwa wanatembea kwa namna fulani, leo hii wameuelewa moto wa Kipentekoste, wanatafuta kutembea kama Wapentekoste, wanatafuta kuhubiri kama Wapentekoste, kwa sababu sisi ni nuru. Ila kuna waliojiingiza kwa siri, wamehama kwenye dini, wamehamia kwenye wokovu. Mtu hajaokoka. Leo naita toba ili Bwana kurehemu. Tofauti na hapo, Bwana wa mabwana atakukataa. Utatoa sadaka, utaimba, utahubiri, utatoa pepo, anakuacha tu. Kuna baadhi ya bidhaa feki zinafahamika ni bidhaa feki, lakini ziko masokoni. Jamani, hiyo ni kweli au si kweli? Jamani, ni kweli au si kweli? Nenda kanunue bidhaa kwenye maduka, yule mwenye duka anakuambia hii ni aina fulani ya simu, hii ni original. Mimi na kiasi fulani, iko nyingine inayofanana na hii, lakini hii ni feki na bei yake ni hii hapa, bei ya chini. Wakristo wa kweli, bei yetu ni ya juu, gharama zetu ni za juu. Maisha tunayoishi ni maisha ambayo yanamlingania Kristo. Haleluya! Kwa hiyo ukijijua ya kwamba mimi ni Mkristo wa kweli, elewa njia unayotembea, gharama unayoingia sio sawa na Mkristo wa uongo. Usijifananishe na mwingine. Mgeukie jirani yako, mwambie usijifananishe na mwingine. Mwambie jifananishe na Yesu. Paulo anasema ninachuchumilia meda ya thawabu. Mahali pengine anasema ninatafuta kimo cha kumfikia Kristo. Tafuta, iko ndio kiwango. Sasa Mkristo nuru kwa mataifa anafanya yafuatayo. Mkristo nuru ya mataifa anafanya yafuatayo. Kama huyafanyi, yafanye. Tafuta kuyafanya. Ukiona hayawezekani kufanyika kwako, elewa ya kwamba mimi nimejifanyisha, bado sijaokoka, nahitaji niokoke. Uko tayari kuyajua mambo hayo ambayo yanakufanya wewe uwe Mkristo wa kweli? Mkristo nuru kwa mataifa anafanya yafuatayo. Mstari ule wa 7 tuliposoma katika Isaya 42 mstari wa 7, anazungumza maneno haya, anasema kuyafunua macho ya vipofu. Mkristo wa kweli ambaye ni nuru kwa mataifa anafanya kuyafunua macho ya vipofu. Kuyafunua macho ya vipofu ni jukumu la kila Mkristo wa kweli. Kuna mtu anaweza akajiuliza, kuyafunua macho ya vipofu Maana yake ni nini? Kuyafunua macho ya vipofu maana yake ni kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Kuyafunua macho ya vipofu, tangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 19, anasema kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika, mwaka uliokubalika. Kama ukiona mwaka ni mbali, unaonyesha kufunua macho ya vipofu, kutangaza mwaka uliokubalika. Mahali pengine anasema wakati uliokubalika. Ukisoma Wakorintho wa pili sura ile ya 6 mstari wa 2 anasema wakati wa wokovu ndio sasa na siku ya wokovu ndiyo leo. Jamani, haleluya! Kwa hiyo kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika, wakati uliokubalika. Hakikisha unatangaza kwamba Bwana anakuhitaji sasa. Waambie vipofu wasiomjua Mungu, waambie kwamba wakati wa kupokea majibu yao ndio sasa.
Amen.
Wakati wa kupokea wokovu ndio sasa. Wakati wa kuhifadhiwa ghalani, wafungue. Kuna watu wanasema tutaokoka tukifa. Wafungue macho hayo, watoke kwenye upofu huo, maana ni Wakristo lakini ni vipofu. Biblia inasema baada ya kufa ni hukumu. Bwana tusaidie, Bwana tusaidie.
Amen.
Lazima lieleweke jambo hili kwamba baada ya kufa ni hukumu. Yafunguliwe macho ya vipofu. Wanaodanganywa tutakuombea, wanaodanganywa tutakufanyia sala, wanaodanganywa tutakuwekea 40, kuna uongo mwingi unaofanyika, lakini ngoja nikwambie, tuwafungue macho hayo kwamba kuokoka ni sasa.
Amen.
Leo kama hujaokoka, okoka. Mimi ni nuru, ninakuangaza na kufungua macho kwamba hatuokoki kesho, hatuokoki jana, tunaokoka leo na sasa. Kila siku tunaokoka, kila siku tunakataa namna ya dunia. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma Zaburi ya 107 mstari ule wa 10 hadi wa 14, Zaburi ya 107 mstari wa 10 hadi wa 14, Biblia inasema hivi: kuyafunua macho ya vipofu kwa sababu waliasi maneno ya Mungu. Kwa nini tunayafunua macho ya vipofu? Mkristo wa kweli tunayafunua macho ya vipofu kwa sababu waliasi maagizo ya Mungu, waliasi maneno ya Mungu, wakadharau shauri lake aliye juu, akawatoa katika giza na uvuli wa mauti. Huyu Bwana anawatoa huko katika giza na uvuli wa mauti, anavunja mafungo yao. Ni vizuri kuelewa Bwana ametupa kazi ya kuwasaidia hata wale walioiasi imani. Bwana wasaidie wairejee tena. Taa zilizozimika, taa zilizoharibika tunaziwasha kwa jina la Yesu, zirudie hali yake, zirudie nuru yake. Walioyaasi maneno ya Mungu, ninawaita Wakristo wa kweli, tuwafundishe kweli ya Mungu, maana hapo wataepushwa na kila giza, wataepushwa na kila vifungo. Bwana atupe neema hiyo, maana sisi ni nuru. Kwa imani Bwana akusaidie kumwokoa kila mtu katika kila tabu yake. Kuwa na imani kwamba huyu Bwana atamwokoa mtu katika tabu yake, katika dhambi yake, katika magonjwa yake, katika vifungo vyake. Maana kuwa na imani hiyo kwamba huyu Yesu anayatenda hayo. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kazi mojawapo au Mkristo nuru ya mataifa anafanya kuyafunua macho ya vipofu. Kama tunaelewana, punga mkono wako. Jambo lingine, mstari huo huo wa 7 anasema kuwatoa gerezani waliofungwa. Wote sema kuwatoa gerezani waliofungwa.
Kuwatoa gerezani waliofungwa.
Kuna watu wamefungwa. Mkristo wa kweli umepewa kazi ya kuwatoa gerezani waliofungwa. Mkristo aliye nuru ya mataifa, unayo hiyo kazi.
Watu wamefungwa kwenye magereza mbalimbali, wengine wamefungwa kwenye magereza ya uchawi, wengine wamefungwa kwenye magereza ya dhambi, wengine wamefungwa kwenye magereza ya magonjwa. Tumepewa kazi ya kuwatoa katika magereza hayo. Jina la Bwana libarikiwe. Kama Mkristo nuru ya mataifa, unayo kazi hiyo. Wako watu wanateseka, wako watu wanahangaika, lakini ni jukumu lako Mkristo nuru ya mataifa kuwatoa gerezani waliofungwa. Kuna watu wamefungwa jamani, wamefungwa na ulevi, wamefungwa na uzinzi, wamefungwa na ushirikina, wamefungwa na matusi, wamefungwa na magomvi na wizi, wamefungwa na vifungo vya mizimu. Mkristo nuru ya mataifa, tumepewa kazi ya kuwatoa gerezani. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Kuhakiki kwamba wewe ni nuru, hakikisha unawatoa waliofungwa. Wako wengi mitaani, wako wengi majumbani, wako wengi mastendi, wako wengi masokoni, wako wengi maeneo mbalimbali. Tumepewa kazi ya kuwatoa gerezani waliofungwa. Jina la Bwana na libarikiwe. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 79, Luka sura ya kwanza mstari wa 79, neno la Mungu linasema hivi: kuwaangaza wakao katika giza na uvuli wa mauti, na kuwaongoza miguu yetu kwenye njia ya amani. Kuwaangaza wakao katika giza na uvuli wa mauti. Tuna kazi ya kuwaangaza jamani, kuwaangaza. Usimfurahie mtu kwenye vile vifungo alivyo navyo, usimfurahie mtu kwenye yale magonjwa alionayo. Wewe ndiye yule ambaye anatakiwa watoe, wewe ndiye yule ambaye anatakiwa ufukuze giza. Nasema tunafukuza giza kwa jina la Yesu, tunafukuza giza kwa jina la Yesu, kwa sababu ni nuru. Lazima tufukuze kila walioshikiliwa kwenye magereza. Yako magereza aina mbalimbali, wengine wamelishwa dawa, wengine wamechanjwa chale, wengine wamefanya maagano mbalimbali. Tunasema wanatoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, maana chale ni giza, maagano ya giza ni giza, na kila mikataba yote ni giza. Tunapoingia sisi, tunapozungumza sisi, maana yake tunatoa ile giza na kutangaza nuru, wanatoka katika vifungo vya mauti. Jina la Yesu litukuzwe. Na ndio maana huyu Bwana wetu Yesu Kristo alizungumza maneno haya, akasema habari njema ya ukombozi. Yesu anasema nimewahubiria habari njema ya ukombozi. Ukisoma Isaya ile 61 mstari wa kwanza anasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Mkristo wa kweli, Mkristo nuru ya mataifa, Roho wa Bwana yuko juu yako, yuko ndani yako, yuko pamoja na wewe. Huyu Roho wa kweli, na kazi yake anasema kuwahubiria masikini habari njema, kuwatoa waliofungwa katika vifungo, kuwatoa humo. Kwa hiyo kazi mojawapo ni kuwatoa gerezani. Mungu akusaidie waliofungwa watoke gerezani. Ni vizuri usimame kwa nafasi yako kuweza kuhakikisha walio gerezani wanatoka. Na siku ya leo sasa walio kwenye magereza aina mbalimbali wanakwenda kufunguliwa kwenye haya magereza katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuna watu wamefungwa, hawawezi, wako ndani, wamezuiliwa. Humo ndani kuna giza, iko nguvu ya kimungu, iko neema ya kimungu, iko nuru ya kimungu, tunakwenda kuwatoa katika jina la Yesu. Ni vizuri ujifunze kuomba kwa namna hii katika maisha yako, katika maisha yangu. Jifunze kuomba kama Zaburi ya 126 mstari wa 4. Zaburi 126 mstari wa 4. Jifunze kuomba hivyo. Zaburi ya 126 mstari wa 4. Biblia inasema, Ee Bwana, uwarejeze watu wetu waliofungwa. Kuna watu wetu waliofungwa, wako makanisani, tunaimba nao, tunakula nao, tunacheza nao, tunafanya nao kazi, Mungu akukumbushe, Roho Mtakatifu anakuelekeza uwaombee ukisema, Ee Bwana, uwarejeshe watu wetu waliofungwa. Kanisa zima kwa ujumla, sema Ee Bwana, uwarejeshe watu wetu waliofungwa.
Ee Bwana, uwarejeshe watu wetu waliofungwa.
Sema tena
Ee Bwana, uwarejeshe watu wetu waliofungwa.
mara nyingine.
Ee Bwana, uwarejeshe watu wetu waliofungwa.
Wengine ni waume, wengine ni wake, wengine ni watoto. Mwambie Bwana warejeshe watu wetu, wengine ni wazazi wetu. Bwana warejeshe, maana wewe ni nuru. Unapoangaza, unapoomba, Bwana anawatoa kwenye yale magereza. Kama unanielewa sema amen. Wamefungwa, hawawezi, wanatumikia adhabu walizopewa, sio na Mungu, na adui. Tunayo kazi ya kuwatoa gerezani waliofungwa. Jipime, unafanya hiyo kazi? Unaumia moyoni kuwaona watu wakiwa kwenye gereza. Wengine wamefungwa kwenye magereza ya madawa ya kulevya, wengine wamefungwa kwenye magereza ya utumwa wa ngono, wengine wamefungwa kwenye magereza ya kuangalia picha za pornography, picha chafu, wengine wamefungwa kwa kufanya uovu na uchafu mbalimbali. Ni magereza, magereza. Wengine wamefungwa kwa kufanya masturbation, wamefungwa kwenye uovu mbalimbali. Wengine hata ni aibu kusema mahali hapa, wamefungwa. Lazima tufanye kazi ya kuangaza na kumwambia Bwana uwarejeshe. Wakristo wa leo kazi yao ni kulaumu, yule naye amezidi. Wako wanaosema hivyo au hawapo? Sio wamezidi, wamefungwa magerezani. Tuonee huruma. Wewe ni nuru. Nuru isijifiche, nuru iangaze, kuwasaidia. Amezidi kwa sababu wewe na mimi hatujafanya wajibu wetu. Sisi ni nuru ya mataifa, sisi ni nuru, tuangaze. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa punga mkono wako namna hii. Jambo la mwisho katika mstari wa 7 anasema kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Isaya 42 mstari wa 7. Pale mwisho anasema kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Wote tuseme kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Wote tuseme
Kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa.
mara nyingine.
Kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa.
Yaani kuna watu ambao wameketi gizani, wamekaa, wamekubaliana, maana kuna msaada, wamekaa, anatumikia hizo dhambi na huo utumwa wa giza, ni kama akifurahi, lakini hajapata tu nuru. Mwingine kazi ya ukahaba anaiona ndio kazi, haoni kazi nyingine, ameketi hapo, hawamwambii kitu. Mwingine ni kupika pombe. Nakumbuka nilikuwa namshuhudia ndugu yangu mmoja, yeye alikuwa anapika pombe hizi za kienyeji. Kila nikimshuhudia anakuambia, sasa nitaendeshaje haya maisha? Nembo angalia, ninasomesha, ninafanya hiki na kile. Ameketi hapo, ndio kula yake, ndio vaa yake, ndio starehe yake, ndio kila kitu anapata hapo. Kuna dhambi ambazo watu wameketi, lazima tuwatoe kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna mtu mwingine ameketi kwenye ushirikina, yaani mambo hayawezi kwenda bila ushirikina, bila kuwa na kamzizi, bila kuwa na kairizi, bila kuwa na maagano. Ameketi hapo. Lazima tutangaze mwaka wa Bwana uliokubalika, mwaka wa kutoka kwenye hivyo vifungo katika jina la Yesu. Sisi ni nuru, wanatoka katika jina la Yesu.
Amen.
Wameketi, wasaidieni, wameketi katika giza. Tena sio katika giza tu, anasema katika nyumba ya kufungwa. Kuna nyumba, kuna watu wamefungwa. Tunaona barabarani wanatembea, tunaona makazini wanafanya, Tunaona makanisani wanaingia, tunaona barabarani wanatembea, lakini wamefungwa kwenye nyumba, wamefungwa mahali fulani. Nasema kwa jina la Yesu, Bwana wasaidie, Bwana watoe, tunaamuru Bwana warejeshe katika hali yao, katika nyumba zao, katika mahali pao, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Kuna watu wameondolewa haki zao kwa sababu kuna watu wamechukuliwa mateka wakawekwa katika nyumba ya kufungwa. Amechukuliwa, ameibiwa nafsi, roho yake, fahamu zake, utashi wake, hali zake ambazo Mungu alizikusudia atembee nazo. Hakuna wa kuwatoa isipokuwa ni huyu Yesu kupitia mimi na wewe. Kama unanielewa sema amen.
Amen.
Na tunayo kazi. Mgeukie jirani yako mwambie tunayo kazi. Ukisoma katika kitabu kile cha Luka sura ya 11, Luka sura ya 11 mstari wa 22 hadi 21 hadi 22, Luka 11 21 hadi 22. Biblia inasema hivi: unapodai, unapokwenda kuchukua hivyo vitu au kuwachukua hao watu, ni lazima kuna dai tuwe na nguvu. Jamani, kuna dai tuwe na nguvu.
Amen.
Bila nguvu haiwezekani. Tunadai tuwe na nguvu kuliko huyo adui. Lazima tuwe na nguvu. Bila kuwa na nguvu haiwezekani. Tukiwa na nguvu ndipo tutaweza kuwasaidia. Usiende na maneno yako ya kidini, usiende na maneno yako ya kikanisa, kwamba kanisa letu, kanisa letu, kanisa ni zuri sawa, lakini inahitajika nguvu,
Amen.
na ni nguvu ya Roho Mtakatifu
Amen.
kuwatoa katika giza na katika nyumba ya kufungwa. Achana na nguvu ya ugali. Tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Hiyo nguvu itatusaidia kuwasaidia wenzetu kutoka mahali walikoketi katika giza, katika nyumba walizofungwa. Lakini ukisoma Mathayo sura ya 12 mstari wa 29, Mathayo sura ya 12 mstari wa 29, utaona ni vizuri uwe na nguvu. Kwenye Luka tumeona, kwenye Mathayo 12:29 anasema tunapofika kwanza tumfunge yule adui.
Amen.
Kuna watu wanaanza tu, funga yule adui. Unapomfunga yule adui ndipo unaweza ukaingia na kuviteka vitu vyote na kumkomboa yule mtu. Unapofika cha kwanza funga kila hila za adui, ndipo utaweza kuyatoa mateka.
Amen.
Nakumbuka wakati fulani nilikuwa nafanya huduma kwa mtu ambaye amefungwa sana kwenye mizimu, amefungwa sana kwenye maagano ya kipepo, amejiunga na imani za kishirikina, imani za kumwabudu shetani, amejiunga humo, vifungo ni vikubwa. Na ananipigia simu ananiambia, mchungaji, naomba nisaidie. Amesoma namba zangu kwenye kibao cha kanisa. Mchungaji, naomba nisaidie. Akaniambia ni nini? Akaniambia hivi, nakupigia simu, nahitaji huduma ya maombi, lakini ninavyokuambia nitahamishwa hapa, nitapelekwa kwingine, mapepo yananihangaisha. Cha kwanza nilichofanya, wakati tunaongea kwenye simu, nikamfunga. Nikasema ninakufunga usiondoke hapo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Niseme nisiseme?
Sema.
Yule bwana nikamwambia nisubirie nakuja. Wakati ananisubiria, na nilikuwa nakaa mbali kidogo, wakati ananisubiria zile pepo, yale mamizimu, yale maagano yanamlazimisha kwamba ondoka sasa. Anafikiria kuondoka, akifika mwisho wa eneo la kanisa anaambiwa rudi, anarudi. Akifikiria kuondoka upande huu anaambiwa rudi. Nini? Nimemfunga katika jina la Yesu.
Amen.
Nilipomfunga ndipo nilipoweza kumteka, na kwa neema ya Kristo Yesu akafunguliwa.
Amen.
Jamani, akafunguliwa.
Amen.
Vifungo vilikuwa ni vingi, lakini nilipomfunga yule adui hakuweza kumwendesha. Funga adui wakati unafanya huduma yako.
Amen.
Usimwache tu, lazima umfunge. Ndivyo neno la Mungu linasema, hauwezi ukaviteka vitu vya mtu mwenye nguvu. Kwanza lazima umfunge.
Amen.
Funga. Nilipomfunga, nimeongea naye kwenye simu, akajua litatokeza limtu fulani hivi la miraba mingi sana, linene hivyo, ana mwili. Nikatokea kamtu mimi. Kamtu mimi. Ndo mwili niliopewa, nitafanyaje? Nilipotokeza hivi, akaniangalia akaona, niliongea na sauti kubwa ikanitia moyo, nitatolewa kwenye hivi vifungo. Yule bwana akafadhaika sana. Akaniangalia akaona la, sijui kama itawezekana. Akaniuliza, ndio wewe? Ungekuwa ungejibuje? Ni mimi. Sio atazamie mwingine. Na mimi ikabidi nijibu kwa huruma. Unajua nyie mnaofanyiwa huduma naye mwe msiamini maumbo, mwaminini tu Mungu ambaye tunamtumikia. Kama unanielewa sema amen.
Amen.
Maana kuangalia mtu mwenyewe mwembamba namna hii, kaona ndio huyu kweli. Nikamwambia ndio mimi. Na mimi nikabidi niongee kwa huruma ili tuhurumiane kwa pamoja, kwamba ahurumie mwili wangu, lakini Yesu niliye naye ana nguvu sana. Nikamwambia ndio mimi, ili akanisikilize basi kwa dakika chache hizo, labda na ujinga wangu nilionao, labda nisikilize na ujinga wangu nilionao. Na nilipomwangalia ana dalili nyingi za pepo. Unajua watu wa rohoni tunajua. Bwana tusaidie sana. Nikafungua mlango wa kanisa, alafu nikampisha. Nikajua tu nguvu nilionayo, huyu hawezi survive, hawezi vumilia, hawezi akakaa salama. Na akilipuka huku nje tutaanza kukimbizana. Lazima afungwe. Lazima kuwe na eneo, lazima kuwe na namna ambayo Bwana anakwenda kumsaidia. Jamani, Bwana atusaidie sana.
Amen.
Nikamfungulia mlango nikamwambia karibu kanisani. Akaingia kwa kusikitika sana kanisani. Ni mtu ambaye amechukua masomo ya nguvu za giza za kiwango cha juu sana. Alikuwa anamaliza masters yake ya nguvu za giza. Na hapo nakwenda kuongea naye, yeye yuko kwenye mfungo wa siku 3 kavu, hali hanywi, na mwezi mzima amekula, mwezi mzima hakuwahi kujisaidia. Umewahi kukutana na mtu namna hiyo? Ana chochote, lete supu, lete chapati, chochote. Hapo nimeingia naye ndani sasa. Na haya aliniambia baada ya kufunguliwa. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Akaingia ndani akafadhaika sana. Kabla hajafanya chochote nikaingia kwenye mlango wa kanisa nikafunga. Nilimfunga rohoni kwanza. Sijui kama unakumbuka.
Amen.
Nikafunga mlango wa kanisa tukabaki wawili. Nilipofunga mlango wa kanisa nikasema sasa kazi inafanyika. Haya, kwa majina yenu yote mlionayo ninyi mapepo. Maana mapepo wana majina mengi, lakini liko jina moja lipitalo majina yote, ni jina la Yesu. Sitaki kujua majina ya mapepo. Nikasema kwa majina yenu, mmoja baada ya mwingine, haya toka. Haleluya. Hapo nimemfunga. Sasa naanza kutoa kimoja baada ya kingine. Yanajitaja yenyewe, mimi ni jini mweusi, nasema toka.
Amen.
Akatapika hapo chini mavitu meusi kama lami. Kama unafahamu mafuta yale ya alizeti, kuna ugido, mavitu meusi, likatoka akadondoka chini. Nikamwambia haya, nyanyuka. Akanyanyuka. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Nazungumza kufunguliwa watu walioketi gizani. Huyu bwana aliketi gizani na yale mambo akawa anayapenda. Kuna mambo akanisimulia kwamba mimi nilikuwa nakusudia niwe adui wa Wakristo kwa kiwango cha juu sana, kwa sababu 1, 2, 3, na nimefanya hiki na hiki. Nyanyuka tena, toka mwingine. Mara nyingine akasema sijui nimebaki mzimu gani vile vile, akautaja jina lake. Nikasema haya, Huo mzimu toka kwa jina la Yesu. Nimemfunga. Kumbuka hiyo point. Jamani, Bwana tusaidie sana. Toka na huo mzimu. Akafanya nikasema ni nini kinatokea, lakini ninamjua Mungu ninayemtumikia.
Amen.
Akafanya toka kwa jina la Yesu. Akautapika mfupa. Nini jamani? Mfupa alilolishwa wa huyo mzimu, maanake wa makaburini. Akautapika pop, ukatoka, akafunguliwa. Akatapika damu, Yesu akamfungua. Nilipomaliza nikamwongoza sala ya toba.
Amen.
Nimempata sijampata?
Umempata.
Sisi ni nuru.
Amen.
Alikuwa amekuja kwa kazi maalum ya uharibifu kwenye eneo lile ambalo nilikuwa nafanya huduma. Amekodi loji fulani. Akanipigia simu. Sasa kuna shida nilikuwa nayo mchungaji. Ipi? Akaniambia nimekula mwezi mzima lakini sijaenda ofisi kubwa mwezi mzima. Nikamwambia kuanzia sasa na kufungua uende. Nilipomfungua akaenda kule akatoa konokono, akatoa sijui nini, mara akaanza kuendesha. Nikisema kuendesha sinaeleweka jamani? Msitaka vitu vyote nikafunguka. Akaanza kuendesha, akaendesha, akaniambia sasa mbona naendesha? Nikamwambia ndio kufunguliwa kwako.
Amen.
Lazima umfunge kwanza yule ambaye anamtesa mtu, ndipo uweze kumnyang'anya. Yule Bwana Yesu akamgeuza, Yesu akamtengeneza na jina lake. Wakati ule ule nikamwambia tangu sasa hautaitwa hilo jina, tangu sasa utaitwa Paulo. Mpigie Bwana Yesu makofi. Kwa ni vizuri uelewe, lazima uwe na nguvu. Wakristo wa leo hawataki kutafuta nguvu, wamebaki kwenye udanganyifu, udanganyifu uliojaa duniani, uliojaa makanisani. Oh, maji ya upako, mtu haombi, maji ya upako, uchawi, ushirikina tu kwa watu waliovaa suti wanaeneza. Watu wanaacha kumwamini Kristo, watu wanaacha kuwa nuru kama Kristo alivyo. Yesu wapi alitembea na maji ya upako kuwagaia watu? Wapi? Wapi? Kanisa wapi? Lazima tufunguke macho. Mkristo wa kweli lazima uwe na nguvu, ndipo utaweza kumnyang'anya adui vitu vyako. Kuwa na nguvu wewe, sio nguvu ya kutegemea mtu. Uwe na, Biblia inasema nimewapa mamlaka. Umepewa mamlaka kwa jina la Yesu. Nasema ongeza nguvu kwa jina la Yesu. Matendo 1 mstari wa 8 anasema lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia. Jamani, tunapokea nguvu tukiwa na Roho Mtakatifu.
Amina.
Tafuta Roho Mtakatifu utazipata hizo nguvu.
Amen.
Nguvu ni za muhimu sana. Bwana tusaidie kuelewa.
Amen.
Lazima tuwe na nguvu. Matendo 26 mstari wa 18. Naenda karibia kumaliza, nafikiri itakuwa ndio andiko langu la mwisho. Matendo 26 mstari wa 18. Neno la Mungu linasema hivi katika kitabu cha Matendo 26 mstari wa 18. Neno la Mungu linasema hivi: uwafungue macho yao. Wote sema uwafungue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao watakasao katika imani iliyo kwangu mimi. Twende. Na urithi miongoni mwao watakasao kwa imani iliyo kwangu mimi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Tumeitiwa kuwasaidia watu wafunguliwe macho, wako gizani, wafunguliwe macho, waache giza, waelekee nuru, waache nguvu za shetani. Kuna watu leo wanategemea nguvu za shetani, yaani mali wamekaa nazo kwa masharti. Waziache nguvu za shetani. Nguvu za shetani, hata kama utapata mali, zina laana. Baraka za Mungu hazina majuto. Kama unanielewa sema amen.
Amen.
Waache. Mama mmoja amekubali kutolewa kwenye nguvu za giza na nyumba ya kufungwa. Ni mama aliyekuwa na magari, ni mama aliyekuwa na miradi, ni mama ambaye alijijenga, lakini alijijenga katika namna ya nguvu za shetani. Alipomkubali Kristo Yesu, akaona nimeamua kubaki na Yesu.
Amen.
Vitu vyake akavikabidhi kwa Kristo, pamoja na kwamba anajua nilivipata kwa namna ya giza. Akasema hivi vitu sasa ninavikabidhi kwa Kristo, kwa sababu vilipatikana kwa nguvu ya giza.
Amen.
Basi la kwanza likaharibika, basi la pili likaharibika. Akakubali kupata hasara, lakini akafurahia uzuri wa kumpata Kristo. Jamani, haleluya! Itakufadia nini upate ulimwengu wote ukapata hasara ya nafsi zako? Itakusaidia nini? Ni heri mboga chungu pamoja na amani kuliko sherehe na nyama na vitu vinono pamoja na upotevu wa milele yote katika jehanamu ya moto. Ni heri ukapata maisha ya wastani, lakini ukawa na Mungu wa kweli. Ni lazima tuyahubiri mambo haya. Sisi ni nuru. Watu wasihubiriwe tu kupata mali. Hata kama hauna mali, bado yuko Mungu wa kweli. Mpigie Bwana Yesu makofi. Kuna watu wameketi gizani, wanafurahia hayo magari, wanafurahia hizo nyumba, wameketi humo, wamefungwa na hayo. Ili kuwatoa huko, kanisa, tunahitaji tuwe na nguvu ya Kristo.
Amen.
Tunahitaji kuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Tafuta nguvu ya Roho Mtakatifu. Mgeukie jirani yako, mwambie tafuta nguvu ya Roho Mtakatifu na mbinu za kuwafungua kutoka kwa adui. Hapo tutauona uwezo wa Mungu ulio mkubwa sana. Amani, Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kumbuka Bwana ametuita, mimi ni Mkristo nuru ya mataifa, wewe ni Mkristo nuru ya mataifa, ili kuweza kuwatoa na kuwafungua au kuwafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Mkristo, msaidie, wasaidie wanaoteseka. Bwana wasaidie waweze kuachiliwa na nguvu za adui na kuendelea mbele. Mungu akusaidie Mkristo, uwasaidie wanaoteseka na wanaoshikiliwa na adui kwa kuwatendea yaliyo mema. Mema ambayo ninasema ni kuwamulikia na kuangazia nuru ya Kristo. Jamani, haleluya!
Amen.
Mathayo 5:16 anasema nuru yenu iangaze, watu wapate kuyaona matendo yenu mema, wakamtukuze Mungu. Watu leo hawamtukuzi Mungu kwa sababu ya namna ambavyo tunafanya. Lazima watu watolewe kwenye magereza, watolewe gizani, ndipo watamtukuza Mungu. Ni mara ngapi umewafuata na kuwasaidia wale ambao wanakuogopa, wanakukwepa na uwasaidii pale ulipo? Mara ngapi umewafuata? Wanakuogopa, lakini wewe ni nuru, wafate, waangazie. Amua kuanzia sasa, nitawafikia na kuwahudumia hao wote ambao wamefungwa. Kama unaamua pamoja nami, punga mkono wako namna hii.
Amen.
Amua kuanzia sasa, kuanzia sasa. Walio waovu, walio wachawi, walio wagonjwa wanafunguliwa pale pale unapoomba. Jamani, haleluya!
Amen.
Pale pale. Kuna Mungu kufanya wakati huo na kufanya kwa kuendelea, lakini imani yako iwe ni pale pale. Hayo mengine mwachie Mungu, yeye ndo ataamua. Maandalizi yako ya moyo yawe ni mtu kufunguliwa pale pale. Haleluya!
Amina.
Bwana akusaidie. Bwana akusaidie.
Amen.
Bwana akusaidie uwe Mkristo ambaye ni nuru. Nataka kuona unabisha hodi nyumba kwa nyumba, ukisema hapo pana mgonjwa, hapo pana mtu aliyefungwa na nguvu za giza. Nini? Tunazo nguvu, sisi ni nuru. Nuru inawaka kwenye giza. Jamani, tuangaze kwenye giza. Mungu akusaidie, usiridhike na ile raha ulionayo. Kuna watu wako gizani wanahitaji hiyo nuru. Leo tubu, amua kuanza. Ukimwona mtu amefungwa usifurahie. Biblia inasema Yesu alipomuona aliyefungwa, aliyeteswa na ugonjwa, aliyepagawa, mmoja alimhurumia. Mkristo nuru ya mataifa, tunazo huduma. Uwe na huduma. Naomba.